Ni mapenzi na ni mahaba makubwa kwa mashabiki wa Young Africans ambao wako katika hoteli hii ya wachezaji wa Yanga ambao of course ni mashabiki mamilioni ya mashabiki, malaki na maelfu ya mashabiki ambao wako katika eneo hili, na moja kati ya kitu ambacho wanakihitaji kutoka kwa wachezaji wa Young Africans ni pamoja na ushirikiano wao, pamoja na performance kubwa, performance ya kipekee, furaha ambayo wachezaji wa Young Africans wamekuwa wakiitoa kwa mashabiki imekuwa ni furaha ambayo mashabiki hawana kitu chochote cha kuweza kuwalipa wachezaji isipokuwa kuwaunga mkono, kwa support na of course kuonyesha yale mahaba ambayo wako nayo. Na hili ni jopo la mashabiki wa Young Africans hapa wakiwa katika hoteli hii ambayo wamefikia Young Africans Sports Club, na of course hawa ni wachezaji wawili nyota vipenzi vya Young Africa vya mashabiki wa Yanga. Namzungumzia Pacome Pedro Zouzoua, namzungumzia Stephane Azizi Ki, wakiwa hapa wanapiga story na mashabiki hao, na Ali Shaban Kamwe, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga, pia anapiga story na mashabiki ambao wako hapa hivi sasa. Na moja kati ya kitu ambacho kinahitajika ama kinatakiwa kufanyika ni pamoja na performance, wachezaji kuendelea kuonyesha performance, kuendelea kuonyesha fighting spirit ndani ya kikosi cha Young Africans. Hicho ndicho kitu pekee ambacho pengine mashabiki wa Yanga wanakitaka na wanakihitaji muda wowote na saa yoyote kutoka kwa wachezaji. Nazungumzia moja kati ya vitu ambavyo uongozi wa Young Africans umekuwa ukiufanya ni pamoja na kuweza kuconnect kama si kuhusisha baina ya wachezaji na mashabiki, kutengeneza ukaribu kati ya wachezaji na mashabiki, ndio sera na ndio principle mojawapo inayoongoza na inayofanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kwa upande wa klabu hii ya wananchi Young Africans Sports Club. Stephane Azizi Ki, magician left footer, akiwa hapa na Pedro Pacome Zouzoua Zidane huyo Ivory Coast, nyota kwelikweli ambaye ameonyesha performance kwa mara tu baada ya kujiunga na kikosi cha wanajeshi wa kijani na njano kutokea pale maeneo ya Jangwani, wakipiga story na mashabiki zao. Ifahamike ya kwamba ni wachezaji ambao wametoka taifa moja, wanazungumza lugha tofauti na Kiswahili. Hivyo basi story ni hipi mara baada ya mchezo huu? Ni stori za hapa na pale kuweza kuhakikisha ni jinsi gani ambavyo pengine mashabiki hao.